Asante kuendelea kuangalia hii TV, tunakukaribisha tuweze kukuhabarisha. Ni Hot Mix hivi sasa inaanza mpaka saa 2 za usiku. Ninaitwa Belinda Semtandi, nitakuletea habari zetu za kitaifa, biashara na uchumi, na pia Juma Idi atakuja kwa habari zetu za michezo na burudani. Samson Charles atakuwa katika mjadala wa siku hii ya leo. Na hivi sasa tunaanza na habari zetu za kitaifa. Mlipuko ambao unasadikiwa kuwa ni wa bomu la mkono umesababisha vifo vya wanafunzi 6 wa darasa la kwanza wa shule ya msingi Kihinga wilayani Ngara mkoani Kagera na kujeruhi wengine 24 wakati wakiondoka mstarini kuingia madarasani leo asubuhi. Taarifa ya Lois Joseph inafafanua zaidi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Kagera Agostino Olomi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa wanafunzi waliojeruhiwa wamepelekwa kutibiwa katika hospitali ya Misheni ya Rulenga na kuongeza kuwa polisi wanaendelea na uchunguzi wa tukio hilo. Kamanda Olomi amesema kuwa chanzo cha mlipuko huo ni mmoja wa wanafunzi aliyekuwa amebeba bomu hilo akidhani kuwa ni chuma ambacho alipanga kwenda kukiuza kwa wanunua vyuma chakavu waliopo karibu na shule hiyo, lakini kwa bahati mbaya likamlipukia. Diwani wa kata ya Kibogora wilaya ya Ngara Adronis Bulindoli amesema wanafunzi waliokufa wana umri kati ya miaka 8 hadi miaka 9. Naye mganga mkuu wa hospitali ya Misheni ya Rulenga Maria Goreti Francis amekiri kupokea wanafunzi waliojeruhiwa.
Taarifa hiyo inatusogeza katika habari zetu za kitaifa. Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora imesema nyumba za wakazi wa Buguruni kwa Mnyamani jijini Dar es Salaam zilizobomolewa kimakosa pasipo kuzingatia sheria na utaratibu kufuatwa na kuvunja haki ya kuishi kwa wakazi hao. Eva Nyeriga na taarifa hii kwa undani zaidi.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa tume hiyo Bwana Bahame Tom Nyanduga, wakati akitoa uamuzi wa shauri la wakazi wa maeneo hayo waliopinga nyumba zao kubomolewa na RAHCO, wamesema uchunguzi uliofanywa na tume hiyo kwa kushirikiana na pande zote za walalamikaji na walalamikiwa umebaini kuwa uvunjifu wa haki za binadamu ulitendeka na kusababisha hasara kwa baadhi ya wakazi waliokuwa na haki ya kuishi eneo hilo. Tume hiyo imetoa siku 90 kuanzia leo kwa kampuni hodhi ya rasilimali za reli RAHCO kuwalipa fidia wananchi hao, huku ikitaka jeshi la polisi kuacha kutumia mabavu yake kusimamia uvunjifu wa amani pale wananchi wanapodai haki zao.
Ushahidi wa walalamikaji umeonyesha jinsi walivyoathirika kwa kupata hasara kubwa ya kukosa makazi, mali zao na kuathirika kisaikolojia na hata baadhi yao kuugua shinikizo la damu kutokana na kubomolewa makazi yao na jinsi zoezi la ubomoaji lilivyoendeshwa kibabe na kikatili.
Bwana Nyanduga amesema kwa mujibu wa sheria, Dar es Salaam hakuna vijiji bali kote ni mjini na mita kutoka katikati ya reli ni 15 na sio 30 kama ambavyo RAHCO ilibomoa nyumba za wakazi wa Mnyamani ikijua kufanya hivyo inakiuka sheria za nchi. Amewataja walalamikiwa katika shauri hiyo ni Saidi Bindo na wenzake 72 dhidi ya mkurugenzi mtendaji wa RAHCO M mkwaju S Hepauto Investment na General Brokers Limited na mkuu wa jeshi la polisi nchini. Afisa sheria ya RAHCO Pamela Swai amesema watachukua mapendekezo hayo ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kwenda kuyapitia katika kikao cha management.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Mheshimiwa Doto James amekanusha taarifa zinazosambaa kuwa deni la taifa limekuwa kubwa kupita kiasi na kwamba taarifa sahihi ni kwamba deni la taifa kwa sasa lipo katika kiwango stahimilivu ambacho ni asilimia 32 ya uwiano wa pato la taifa, kwani halijafikiwa kiwango cha ukomo ambacho ni asilimia 50. Jonanje Samuel ametuandalia taarifa hii na inasomwa na Basil Mbakile.
Kwa mujibu wa katibu mkuu huyo wa Wizara ya Fedha na Mipango, kiwango hicho bado kinaipa serikali uwezo wa kuendelea kukopa tofauti na ambavyo imekuwa ikidaiwa na wengi, na kwamba yeye akiwa kama mtunza mkuu wa fedha za serikali anafahamu hali halisi ya deni la taifa kwa sasa. Bwana James ametoa kauli hiyo wakati wa kusaini makubaliano ya kupokea mkopo wa shilingi za Tanzania bilioni 340 zilizotolewa na Benki ya Dunia kwa ajili ya mradi wa kuboresha miundombinu ya vivutio vya utalii katika ukanda wa kusini kuanzia mkoani Iringa, mradi ambao utaenda kuibua fursa za kiuchumi kwa wakazi wa mikoa ya kusini na nyanda za juu kusini.
Deni la taifa halipai. Deni la taifa ni stahimilivu kwa viwango tulivyo navyo na vya kimataifa, lakini deni la taifa kwa pato la taifa kwa maana ya GDP, sisi threshold kwa maana ya kiwango au ukomo ni 50%. Sisi tulichofikia ni 32%. Ina maana bado tuna ziada ya 18%.
Sasa huyo anayewadanganya mkamuelimishe, lakini kama kuna shule ya ziada tupo tayari kufafanua. Kwa hiyo naomba hili mlichukue, muelimishe umma wa Tanzania, deni la taifa ni stahimilivu, nchi inakopesheka vizuri tu. Ziko nchi zingine sitaki kuzitaja, zina asilimia mpaka 250 na kitu ya pato lao la taifa. Unaweza ukaona sisi tuna asilimia 32 ya pato la taifa na ukomo asilimia 50. Tuna ziada asilimia 18 kukopa zaidi. Kwa hiyo naweza nikaenda nikakopa hata kesho kama nikihitaji. Kwa hiyo naomba mlichukue hilo kama taarifa. Na mtunza fedha wa nchi hii nipo hapa, ninayesema ndo mimi. Kwa hiyo uwezo ninaujua.
Serikali ya Tanzania imesema inaandaa mwongozo wa msamaha wa matibabu kwa watu wenye ulemavu wakiwemo watu wenye ualbino. Na taarifa hii ya Daniel Mkate inasomwa na Samson Charles.
Akijibu swali la Mheshimiwa Mgeni Kadida, mbunge wa viti maalum, ambaye alitaka kujua kama serikali ipo tayari kuondoa kodi katika mafuta ya ngozi kwa watu wenye ualbino, Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Vijana, Ajira na Walemavu, Mheshimiwa Stella Ikupa amesema serikali inatambua changamoto zinazokabili watu wenye ualbino na imechukua hatua kadhaa ikiwemo kusambaza vifaa vinavyotumiwa na watu wenye ualbino.
Serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Elimu ya Ufundi imesambaza miwani ya jua 50, mafuta kinga boksi 100 na tayari Bohari Kuu ya Dawa nchini MSD imejumuisha katika orodha ya madawa mafuta kinga kwa ajili ya kuzuia miale ya jua kwa watu wenye ualbino, na mafuta haya hutolewa bila malipo katika hospitali za serikali.
Wakati huo huo, katika mwaka wa fedha 2017-2018 serikali imetenga kiasi cha shilingi milioni 100 kwa ajili ya mifumo ya umeme na maji katika hospitali mpya ya wilaya ya manispaa ya Morogoro, na ifikapo Novemba 15 mwaka huu zaidi ya shilingi milioni 25 zitakuwa zimelipwa kwa ajili ya kuingiza umeme hospitalini hapo. Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Mheshimiwa Joseph Kakunda ameeleza hayo wakati akijibu swali la Mheshimiwa Dr. Christine Ishengoma, mbunge wa viti maalum, aliyetaka kujua lini serikali itapeleka umeme na maji katika hospitali hiyo.
Kazi iliyobaki ni kufunga transformer ili umeme uweze kuwashwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa miundombinu ya maji hospitalini hapo utakaogharimu shilingi milioni 50 unaendelea.
Bado unaendelea kuangalia HOTMIX Habari. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa, ambaye pia ni mkuu wa mkoa huo, amepiga marufuku kusafirisha korosho nyakati za usiku. Taarifa kutoka Mtwara inasomwa na Samson Charles.
Akiongea na vyombo vya habari, mkuu wa mkoa huyo amesema hatua hiyo imetokana na kubaini tabia ya baadhi ya wafanyabiashara wasioaminifu kutumia mbinu ya kusafirisha korosho usiku ili kukwepa kulipia vibali kisheria.
Kamati ya Ulinzi na Usalama ya mkoa imefikia maamuzi, hakuna mfanya biashara yeyote atakayeruhusiwa kusafirisha korosho wakati wa usiku. Mwisho ni saa 12. Itakapokukuta saa 12 ndani ya mkoa, hapo ndipo utakapoishia na safari mpaka kesho yake saa 12 ndio utaanza tena safari ndani ya mkoa wa Mtwara.
Mkuu wa mkoa Gelasius Byakanwa aliainisha pia kuhusu ajali za malori ya mizigo zinazotokea usiku yanayosafirisha zao hilo zilizopelekea vifo vya watu wawili kutokana na usafirishaji nyakati za usiku.
Zimetokea ajali mbili za korosho, za malori ya korosho. Moja iliua dereva. Biashara zote hizi ajali hizi, hii ya kwanza inasemekana ilikuwa jioni, lakini hii ya Tandahimba ilikuwa ni usiku majira ya saa 6 hivi.
Nao baadhi ya wachuuzi wanaoshusha na kupakia magunia ya korosho katika ghala la Olam wakaeleza uhaba wa mizigo katika msimu huu ukilinganisha na msimu uliopita.
Kwa sababu mwaka jana unafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni bila kupumzika, lakini mwaka huu unajikuta unafanya kazi lakini bado unapumzika kwa muda mrefu kulingana na kazi inaingia chache.
Asante Samsoni kwa taarifa hiyo kutokea mkoani Mtwara. Kampuni ya mawasiliano ya Airtel Tanzania imezindua mradi wa maboresho ya huduma za mtandao wake, mradi ujulikanao kama U900 wenye lengo la kuwapatia wateja wake huduma bora, hususan zile za internet yenye kasi zaidi katika maeneo yote kote nchini. Taarifa yake Jonanje Samuel inasomwa na Basil Mbakile.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi huo, meneja huduma wa mtandao wa Airtel Bwana Emmanuel Luanda amesema mradi huo ni uwekezaji unaolenga kuhakikisha kunakuwa na uhakika wa upatikanaji wa huduma ya 3G pamoja na kasi ya internet ambayo itakuwa ikiongezeka kwa asilimia 50.
Inakuwezesha kwamba na yenyewe itafika pale ambapo inafika. Kwa kama nyumbani kwako ulikuwa kuna sehemu 3G upati, sasa utaanza kupata 3G kwa sababu ya masafa ambayo tumeyatumia ndio yale masafa ambayo tulikuwa tunayatumia kwenye 2G. Kwa hiyo inakuwezesha kufika maeneo ambayo yalikuwa migumu kufika ndani ya nyumba yako, na inaendelea inakuwezesha vile kufika sehemu ambayo mbali, hata kama ni nje, kama unaenda nje ya mji mbali, 3G inaweza kufika mbali zaidi kuliko ambako unafika sasa hizi. Kuna wengine wana mashamba kuelekea nje ya mji hata hapa Dar es Salaam, lakini kwa sasa hivi kama unapata 2G kule utapata hata 3G ambayo zamani ulikuwa hauwezi kuipata.
Meneja masoko wa Airtel Bwana Arnold Madale amesema wameamua kuwekeza na kuimarisha huduma ya mtandao kutokana na ongezeko la matumizi ya simu za smartphone na hasa upande wa internet ambao umekuwa na mahitaji ya huduma mpya takriban kila siku.
Wame-upgrade, wameboresha mitambo yetu na kila kitu. Sisi kama marketing pia tumekaa na tukaangalia kwamba inabidi tuwaletee wateja wetu kitu ambacho kitawafurahisha waweze kuexperience hii network speed mpya vizuri zaidi na product iliyokuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo tulichokuja nacho tunawaambia Watanzania kama Jackson anavyosisitiza ni kwamba peruzi popote na internet yenye nguvu. Sababu internet yetu sasa hivi ina nguvu kama tulivyoeleweshwa kwamba hata ukiwa mashambani, ukiwa upo ndani utaweza kupata internet yenye nguvu.
Mtazamaji, taarifa hii inatukamilishia habari zetu za kitaifa, na hivi sasa tupate habari zetu za biashara na uchumi. Mfumuko wa bei wa taifa kwa mwezi Oktoba mwaka huu umepungua na kufikia asilimia 5.1 ikilinganishwa na asilimia 5.3 iliyokuwa mwezi Septemba. Hii ikiwa ni maana kwamba kasi ya mabadiliko ya bei ya bidhaa na huduma kwa mwaka ulioisha mwezi Oktoba mwaka 2017 imepungua ikilinganishwa na iliyokuwa kipindi kama hicho mwaka jana. Taarifa yake Njonanje Samuel inasomwa na Basil Mbakile.
Akitoa taarifa ya mfumuko wa bei kwa waandishi wa habari jijini Dar es Salaam hii leo, kaimu mkurugenzi mkuu Ofisi ya Taifa ya Takwimu Bwana Irenius Ruyobya amesema kupungua huko kwa mfumuko wa bei kumechangiwa na kupungua kwa bei za baadhi ya bidhaa za vyakula kwa kipindi kilichoishia mwezi Oktoba mwaka huu. Aidha, Ruyobya amesema mfumuko wa bei nchini una mwelekeo unaofanana na nchi nyingine za Afrika Mashariki, ambapo nchini Kenya mfumuko wa bei umepungua hadi asilimia 5.72 kutoka asilimia 7.06, huku nchini Uganda mfumuko umepungua hadi asilimia 4.8 kutoka asilimia 5.3 mwezi Septemba mwaka huu.
Ndugu waandishi wa habari, kupungua kwa mfumuko wa bei wa mwezi Oktoba kumechangiwa hasa na kupungua kwa bei za bidhaa za vyakula kwa kipindi kilichoishia mwezi Oktoba mwaka huu zikilinganishwa na Oktoba mwaka 2016. Baadhi ya bidhaa za vyakula zilizochangia kupungua kwa mfumuko wa bei ni pamoja na unga wa mtama kwa asilimia 2.6, samaki kwa asilimia 7.1, matunda kwa asilimia 2.7, mboga mboga kwa asilimia 7.4, maharage kwa asilimia 2.9, viazi kwa asilimia 14.4 na karanga kwa asilimia 7.8.
Mtazamaji, bado uko na sisi katika habari zetu za biashara hivi sasa. Kampuni ya mawasiliano ya Vodacom Tanzania PLC kwa kushirikiana na kampuni ya EasyBuy Africa wameanza kutumia mabadiliko ya teknolojia kama chachu ya kuleta maendeleo ya kiuchumi, ambapo kwa pamoja wamezindua huduma ya kununua bidhaa kwa njia ya mtandao inayowapa wateja punguzo la mpaka asilimia 20 kwa kila bidhaa anayonunua. Njonanje Samuel imetuandalia taarifa hii na inasomwa na Basil Mbakile.
Jijini Dar es Salaam leo wakati wa uzinduzi huo, meneja masoko na huduma za kifedha wa Vodacom Bwana Noel Mazoya amesema hivi sasa wanaongeza thamani kwa wateja wanaotumia huduma ya M-Pesa kwa kuwapa punguzo hilo la aina yake.
Kwa hiyo kikubwa ambacho tunaanza nacho kwenye partnership hii, kama alivyosema Mustafa, ni kwamba Black Friday tunaanza na ofa kubwa kwa wateja ambao watalipia oda zao za Black Friday kupitia EasyBuy Africa. Kama alivyosema Mustafa, kwa mfano mteja amefanya oda ya dola 100 kwa mfano, akapata discount ya asilimia 50, kwa ina maana kwamba akatakiwa kulipa dola 50. Sisi M-Pesa tunakuja tunamrudishia asilimia 20 ya ile dola 50 ambayo atakuwa anatakiwa kulipa. So it's a huge discount, ni discount kubwa, na hii sisi tumeifanya Kwa sababu Black Friday inakuwa ni kama uzinduzi wa mfumo wa shopping wa msimu wa sikukuu. Kwa hiyo sisi tumeona tuanzie hapo, lakini sababu kubwa ya kufanya hivi ni kwamba focus yetu kubwa sasa hivi kwa kipindi hiki mpaka miaka mitatu mitano ijayo ni kwamba tuna huduma yetu ya Lipa kwa M-Pesa ambayo inalenga kuwasaidia Watanzania kuachana na utamaduni wa kubeba cash, kuweza kulipa kwa kutumia M-Pesa, ambayo hii inaipeleka Tanzania kwenye wanaita digital economy.
Naye meneja masoko wa Easy Buy Africa Jack Terry amesema ushirikiano wao na Vodacom umekuja wakati mwafaka na kuelekea siku ya punguzo la bidhaa lijulikanalo kama Black Friday kuwa litawasaidia Watanzania kupata punguzo la aina yake, na hasa kipindi hiki ambapo kumekuwa na ukuaji wa kasi wa matumizi ya teknolojia kwenye biashara.
By Africa. To summarize kila mtu achosema ni kwamba hiyo siku itaanza kuanzia saa 3 asubuhi mpaka midnight. Kwa nini usiku midnight? Ndo deals zinapoisha nchi hizo zingine, na sisi tutakuwepo hapa, timu nzima ya EasyBuy itakuwa hapa siku nzima inafuatilia. Unafanya oda yako hapa hiyo siku, unapata hiyo cashback from Vodacom, na pia kutakuwa kuna wakala wa sim, wa Vodacom hiyo siku. So yes, there'll be wakala wa Vodacom watakuwepo hapa. There'll be, if you want to keep money in your account, unalipia right away.
Mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia habari zetu za biashara na uchumi na kutupa fursa kwenda mapumziko. Naendelea kuperuzi katika tovuti yetu eatv.tv habari hizi pamoja na nyinginezo. Usiondoke.
Tuanze katika habari za michezo. Bodi ya ligi nchini TPLB leo inakutana na benchi la ufundi la timu ya Kilimanjaro Stars ili kuangalia swala zima la mabadiliko ya ratiba ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Huyu hapa Sport Red Fatma Rashidi anao taarifa hiyo kiundani.
Mtendaji mkuu wa bodi ya ligi nchini Boniface Wambura amesema mara baada ya kukutana itasaidia kujua viongozi wa benchi la ufundi la Kilimanjaro Stars wataanza lini maandalizi ya michuano hiyo, ili kujua pia mabadiliko ya ratiba ligi kuu soka Tanzania bara yanaanzia mzunguko wangapi.
Kutokana na ushiriki wa Kilimanjaro Stars katika michuano ya challenge ambayo itafanyika Nairobi, Kenya kuanzia Novemba 25 mpaka Desemba 9. Kwa hiyo leo tunatarajia kukutana na technical bench ya Kilimanjaro Stars ili tuione programu yao kuelekea kwenye hiyo mechi, na baadaye tutasema sasa hayo marekebisho yanaanzia raundi ya ngapi.
Tanzania imethibitisha kushiriki mashindano hayo kwa maana ya Tanzania bara, ambapo timu nyingine zitakazoshiriki ni wenyeji Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Sudani, Ethiopia, Zanzibar, Somalia na Sudani Kusini, na kuna timu mbili zimealikwa kutoka ukanda wa COSAFA ili kuwa na timu 12 kwenye mashindano hayo.
Kwingineko, uongozi wa mabingwa tetezi wa ligi kuu ya soka Tanzania bara umesema kwa sasa kikosi chao kinaendelea kujifua kwa ajili ya maandalizi ya michezo iliyo mbele yao, ikiwa ni pamoja na ule dhidi ya Mbeya City utakaopigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam mara baada ya timu ya taifa Tanzania Taifa Stars kumaliza majukumu yake. Sports Lady Fatuma Rashidi anayo taarifa hiyo kiundani zaidi.
Afisa habari wa Yanga Dismas Teni amesema wachezaji wote waliosalia katika kikosi hicho wanaendelea na ratiba za kocha, ikiwa ni pamoja na wachezaji waliokuwa majeruhi, ambapo kesho wanatarajiwa kurejea uwanjani kuungana na wenzao, huku akiongeza kuwa kwa upande wa ushindani wa ligi kwa sasa hawawezi kutoa tathmini mpaka pale duru la kwanza litakapokamilika.
Wachezaji Sabani Kamusoko pamoja na Hamisi Tambwe, daktari ametufahamisha jana kwamba wanaweza kurejea dimbani Novemba 9, kwa maana kesho kutwa au naweza kusema ni hivi karibuni. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kwenye afya yao, walikuwa na majeraha lakini sasa wameimarika na daktari amethibitisha kwamba muda mfupi kuanzia sasa watarejea dimbani tayari kwa kuanza matayarisho na mazoezi kwa ajili ya michezo ambayo inafuata ya ligi kuu. Niseme tu wazi kwamba nini tumefanya au nini tunafanya kwenye kipindi chote hiki, majibu yote yatakuja baada ya duru ya kwanza kumalizika, lakini kwa sasa huwezi kusema jambo lolote kwa sababu timu bado zinaendelea kupambana, timu zote zinacheza vizuri, kwa maana kila timu ni shindani kwenye ligi na kila timu inatafuta nafasi kwenye msimamo wa ligi.
Na kurejesha kwake Belinda Semtandi.
Asante Jumaidi kutukamilishia habari zetu pia kwa siku hii ya leo. Na mtazamaji, asante sana kwa kuwa na sisi katika Hotmix ya habari. Hivi punde Samson Chazi anakuja na mjadala wa siku hii ya leo, kwa hiyo usiondoke, endelea kuwa naye. Mimi kwa niaba wote walioandaa habari nikutakie tu siku mwema. Naitwa Belinda Semtandi.